Tumeweza kushiriki kwenye maonyesho haya ya tano ya viwanda. Lengo kuu ni kuonyesha jukumu letu ni nini katika viwanda. Sasa ukiangalia kwanza swala la viwanda kwa ujumla wake, mtaona kwamba wakala wa vipimo inashiriki tangu kwenye uzalishaji wa kwenye viwanda. Raw materials zinapoagizwa na kwa mfano kiwanda cha simenti inaagiza raw material. Yanapoingia kwenye kiwanda, kitu cha kwanza yanapimwa uzito ili ajiridhishe kiasi ambacho amepokea. Kwa hiyo ule mzani anaotumia kujiridhisha kiasi alichopokea unakaguliwa na wakala wa vipimo usahihi wake. Anakwenda kiwandani kwenda kufanya uzalishaji, atatumia vipimo mbalimbali vya kumwezesha katika kuchanganyaji, lakini upande huo sio sana sisi. Baada ya kuchanganya sasa product imetokea, anapotaka kupeki kwenye mifuko anatumia zile fillers au peka. Peka zile usahihi wake pamoja na fillers usahihi wake unapimwa na wakala wa vipimo. Ndio maana mtaona wakati fulani kwenye vinywaji, kwa mfano kwenye kiwanda cha soda, utakuta vinywaji, unaweza kukuta vinywaji kwenye crate havilingani size. Yaani ujazaji ule haufanani kwenye crate ya soda kwa mfano. Maana yake sio kwamba inawezekana ikawa ujazo wa ndani uko sahihi, lakini size ya chupa zimepishana. Kwa hiyo unakuta chupa moja imejaa zaidi, nyingine imepungua. Kwa hiyo wakala wa vipimo sasa ina jukumu inapoenda viwandani kwenda kufanya ukaguzi wa prepackage vile vile, kwa lengo la kusaidia kwamba huyu mtu anayeagiza chupa kwa ajili ya kupeki soda, chupa zake zina usahihi kiasi gani, ili mwisho wa siku ujazo wake uonekane huko unalingana. Maana asije akapoteza soko kwa sababu ya mtu kusema hawa hawajazi, kumbe ziko sahihi, like chupa tu zina mislead. Kwa hiyo tunafanya kazi hizi. Alikadhalika tumeweza kuwezesha wanaoita practitioners ndani wakala wa vipimo. Kuna watu wanaotoa huduma wakishirikiana na sisi, mafundi mizani na watu mbalimbali, watengenezaji wa mizani, waundaji wa mizani. Tumeweza kuwasaidia kwenye taaluma ya kuweza kufika, wamefika level ya kuweza kuandaa kutengeneza mizani ambayo sasa inakubalika kwenye viwango vya kimataifa. Vile vile mtaweza kuona pale pana sample ya vifaa vyetu vya ukaguzi ambavyo tunatumia kwenda kupima kwenye vituo vya mafuta, vinaitwa check pumps. Kwa kawaida huko nyuma tulikuwa tukinunua nje ya nchi. Sasa hivi tumeweza kufanikiwa kuwawezesha wadau wa ndani polepole kwa kufanya masaisho, wamefika stage ambayo kifaa kile sasa kinaweza kikatumika kama standard ya nchi, I mean kama kipimo sahihi kwa ajili ya kupima vipimo vingine. Kwa hiyo tunaitumia ile check pump sasa hivi kupima, kukagua usahihi, kuhakiki usahihi wa vipimo vituo vya mafuta. Ni moja ya majukumu ambayo wakala wa vipimo inafanya. Lakini kwa upande wa viwanda mnaweza mkayaona hayo, tangu uzalishaji wa kiwanda kwenye usahihi wa production cost, kuimaintain, kuhakikisha kwamba mtu afeli. Bila kipimo atafeli, atashindwa kuwa na uhakika kwamba bidhaa zangu ninazoenda kuuza pengine anauza ziada au pungufu, akapoteza soko. Kama ziada naye atapata hasara. Kwa hiyo katika mantiki hiyo utaona kwamba kwenye mnyororo mzima wa uzalishaji viwandani, wakala wa vipimo tuna nafasi ya kuweza kusaidia wenzetu hawa waweze kufanya biashara kwa faida na kuweza kushindana kwenye soko la dunia, hata hatimaye tukaamini soko la ndani na la nje. Yaani kweli kwenye viwanda tunakutana na kuna udanganyifu unatokea. Sasa udanganyifu unaokutana nao unataka kuangalia madhara yake uko mkubwa kiasi gani. Kuna nyingine inawezekana tu mzani, kwa sababu ni mashine ile, inawezekana ikawa na makosa. Lakini pale tunapoona kosa la kwenye mzani au kipimo linaweza most likely, I mean, lina uwezekano mkubwa ukawa ni mwanadamu kasababisha, pale tunachukua hatua za kisheria. Huyo mtu anapigwa fine.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na Kufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya tatu, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.